Asante sana Bwana Spika. Kwa majina ni Kamau wa Kisumu, supplier wa omena. Mimi nataka kuongelea mada mbili. Mada ya kwanza ni William Samoei Ruto kupanga venye amebomoa zile manyumba. Alafu nitamaliza na hii deni ya mkopo kila siku. Mimi naanza kuongea hivi. Kwa hii Kenya yetu mwenye anatumiwa vibaya ni Deputy Rais ambaye ni Rigathi Gachagua. Unapata hii maneno ya kubomoa nyumba wakati ilikuwa inaendelea. Vitu kama hizi zikipangwa, unapata William Samoei Ruto ana travel, yeye anaenda wapi? Anaenda nje. Kazi yake ni kudanganya Gachagua, weka angalia, nitakuletea nini? Nitakuletea maziwa. So Gachagua yeye kazi yake anaambiwa organize venye manyumba zinafanywa nini? Zinabomolewa. Gachagua jui ground yake, yeye ndiye anaharibu ground. Ndio kufika 2027 hii ndio itakuwa politics muhimu sana ya kupiga Gachagua. Sasa hii yenye William Samoei Ruto, hiyo wakati ikifika nasema mimi sikuwa, nilikuwa wapi? Nilikuwa nje na Gachagua na aliorganize venye manyumba zinafanywa nini? Zinabomolewa. So sasa hizi manyumba zinabomolewa, Gachagua naye anafurahia ati yeye ni deputy rais, manyumba zinafanywa nini? Ajui jira yake, mileage yake, kila kitu yake inaenda chini. Rigathi Gachagua anafaa angalie na achunguze hii serikali vizuri sana. Hizi manyumba sasa hizi ulipata wenye walikuwa wamefunga leso vizuri wakati wa kampeni, wanatingiza wanatingiza wakikampeni, wanafurahia, wanachanga, wanafanya nini? William Samoei Ruto kumaliza panga line 500 500. Sasa hii watu wanalia huko Mavoko. Ni kitu yenye hata mtu wa bodaboda mwenyewe anatoa testimony. Amejenga nyumba kwa 2 years. Sasa hii nyumba yake imefanywa nini? Iko huko chini. Ni kitu chungu sana yenye hata sisi hatuwezi furahia. Na mimi nikitaka kuenda kwa William Samoei Ruto yenye saizi majina yake ni mkopo. William Samoei Ruto mkopo, mkopo, mkopo. Ako karibu hata kukopa hadi Uganda. Yeye bora amesikia pesa iko mahali. Na William Samoei Ruto kuua itakuwa mrahisi sana. Akisikia harufu ya pesa lazima afike. Yeye haoni penye pesa iko. Alisikia US akaenda mbio. Na saa hizo na Gachagua na anamea Gachagua, we kaa nyuma nitakuletea kitu. Ni kama mtoto umeja kwa nyumba nitakuletea switi. Gachagua ameachwa, yeye anafurahia. Ajui kenye inaendelea, mpango yenye inapangwa. Hii ni strategy ya 2027. Na tukipiga politics sasa hivi tuone mbele kenye itafanyika huko mbele. Mimi nataka William Samoei Ruto. Wakati ulikuwa unapanda juu ya magari ukisema hautakopa. Mbona saa hizi ukisikia hata Uganda pesa iko, lazima uende meeting. Tanzania lazima uende meeting. Saa hizi tena umekopa mabilioni kadhaa. Hizi pesa zitarudishwa lini? Na kila kitu pia umepandisha. Mimi sijui hata saa hizi ukiona nyumba ya Gachagua. Sasa hivi ni miaka moja Gachagua kwa nyumba ya sijui bilioni mia nini? 200. Milioni 200. Bili mingi. Milioni 200. Rigathi Gachagua lazima uone mbele. Na kwa hayo machache Gachagua ajue yeye ndiye anamaliza kwa hii strategy ya politics. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Sawa, asante Member of Parliament.